Mjambo wa mjambo ndugu zangu wote ambao mnazidi kutufuatilia kwenye Nguvu ya Neno TV. Hivyo tunazidi kuwashukuru tena kwa sababu tumefika muda mzuri ambao tunaendelea kujifunza lesoni. Kabla ya yote tuombe. Mungu Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema, umetupa nguvu ya kulifikia somo jingine jipya. Uwe nasi, utuongoze katika safari hii ya uelewa wa neno lako kupitia jina la Yesu, amen. Ndugu zangu, nazidi kuwashukuru tena wote ambao mnazidi kutufuatilia, na kama huja subscribe kwenye channel yetu ya Nguvu ya Neno TV, tunakusihi upate kusubscribe ili kwamba somo litakapotolewa wewe wa kwanza kulipata hapo jioni. Hivyo tunazidi kualika nyote katika kujifunza, na tulipomaliza somo la 8 tayari tumeingia kwenye somo la 9. Somo la 9 ndilo somo ambalo tunajifunza muda wa juma hili. Tumemaliza nguvu ya ufufuo wake na tumeona kwamba matumaini yetu sisi kama Wakristo ni katika ufufuo wa Kristo. Kama ufufuo wa Kristo haupo, chochote tunachokifanya ni bure. Na hiki ninachokifanya sasa hivi kuwatolea mafundisho kwa lesoni ni bure kama hakuna ufufuo. Lakini tuliona habari njema ni kwamba ufufuo wa kweli ni historia ya kweli. Ufufuo wa Yesu ni historia ya kweli ambayo ipo na tunaitambua, na ndiyo maana tunazidi kuwatangazia habari njema. Leo tuko kwenye somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema huduma inayojengwa katika upendo. Huduma inayojengeka au inayojengwa katika upendo. Na fungu letu la kukariri ni katika kitabu cha Wakorinto wa pili 2:4. Biblia inasema hivi: maana katika ziki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba muhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu, jinsi ulivyo mwingi. Neno la Bwana. Katika fungu la ukariri tunaona tayari upendo wa mwandishi, kama kichwa kinavyotuambia ya kwamba huduma inayojengwa katika upendo. Tutakwenda kuona ni huduma ya nani na alitumika namna gani, alionyesha namna gani katika upendo. Mtu ambaye tunamuongelea hapa ndugu yangu ni Paulo. Paulo ni mmojawapo wa mitume wa Yesu ambao walipokea Injili na wakaitapanya sehemu zote kwa upendo. Hivyo lazima tujue maisha ya Paulo hayazingirwi na furaha. Unapojifunza maisha ya Paulo unakwenda kuona kwamba Paulo ni mmojawapo ya mitume ambao waliteseka kwa sababu ya neno la Mungu. Unaposoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 11 anza 24 hadi 28, unakwenda kuona mateso ya Paulo ameyasema hapo kwa ufupi, sio kwamba ni yote, ameyasema hapo kwa ufupi. Hivyo anatuonesha ya kwamba hakuachana na kazi ya Bwana kwa sababu aliipenda sana. Ndiyo maana lazima tujue ya kwamba popote ambapo Paulo alikuwa anapita, alikuwa anashitakiwa, wanautumi watu wengi, kwa wengine hawakutaka huduma yake, lakini kwa sababu ya upendo ule ambao alikuwa nao, alifanya nini? Aliendelea kutolea watu neno la Bwana na kutangaza kuhusiana na ufufuo wa Mungu wetu. Hivyo lazima tujue ya kwamba aliyemfunza Paulo kupenda ni Yesu mwenyewe. Yesu anamfunza kwa sababu Paulo anamuiga Yesu. Kile ambacho Yesu alikifanya, Paulo naye anataka kukifanya. Huo ndio wito wetu, na si tuwe kama Yesu. Hatutakuwa wa Yesu, hapana, bali tutakuwa watu ambao ni kama Yesu, photocopy, kwa sababu tutafanya kile ambacho Yesu alikifanya. Shukrani. Unaposoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 1:3 hadi 7, unakwenda kuona hapo namna gani Paulo anajitambua na anajua ya kwamba chochote anachokifanya ni kwa neema ya Bwana. Anaanza kwa shukurani, anashukuru kila kitu. Ndiyo maana na sisi tunaitwa kufanya nini? Kumshukuru Mungu katika mambo yetu yote. Hivyo lazima tuwafariji wengine, kwa sababu kile tunachokitesekea sisi tunafarijiwa pia na Bwana, na Bwana anapotufariji anatufanya tuwafariji wengine. Bwana anaponibariki sio kwa faida yangu mimi. Bwana anaponibariki ni kwa sababu Niende pia nimbariki mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu anapotubariki hahitaji tuwe wachoyo. Mungu anapotufariji hahitaji tuwe wachoyo pia. Anapotubariki au anapotufariji anatupa wito ya kwamba enendeni, kuna watu wanakosa faraja ambao wanahitajika kufarijiwa na vyombo ambavyo vyombo hivyo ni sisi, mimi ninayesema na wewe unayenisikia hapo. Hivyo lazima tujue ya kwamba kile ambacho Mungu ametutendea katika maisha yetu yaliyopita kinatusukuma tumshukuru. Hayo ndiyo maisha ya Paulo. Akikumbuka Mungu alipomtoa, anaona hana budi ya kumshukuru Mungu. Na mimi ninayoongea, ninayowatolea mafundisho hapa, mimi ambaye ninawatolea maneno hapa, ninayowafundisha, nikikumbuka maisha yangu, nikikumbuka past yangu, ninaona ya kwamba Mungu ni mwema, ninampenda, sina sababu ya kushukuru. Lazima nishukuru kwa sababu ninajua amepangilia future yangu vizuri sana. Kwa hiyo usipojua kile ambacho Mungu amekufanyia katika maisha yaliyopita, hauwezi kamwe kufanya nini? Kumshukuru. Utamshukuru kwa lipi? Kwa mfano, wakati umesahau mazuri yote ambayo amekufanyia. Ndiyo maana lazima tuwe watu ambao tutakumbuka kile ambacho Mungu ametufanyia ili kwamba tuendelee kumshukuru na kuwa na matumaini kwa ajili ya maisha yetu ya kesho. Yesu anaposema tusisumbukie ya kesho, anajua kesho ni yake, siyo ya kwetu. Sisi kazi yetu tukumbuke kile kilichopita, tumshukuru, tumtumainie kesho ataitendea haki yake, atatupatia kesho. Hebu tuone utakatifu na weupe wa moyo. Unajua huduma ya Paulo ilikuwa imejawa na utakatifu pamoja na weupe wa moyo, kwa sababu alipokuwa anakwenda pote alikuwa ni mtu ambaye yuko wazi, utakatifu unadhihirika. Kwa hiyo watu wanaona ya kwamba huyu kwa kweli ametumwa na nani? Na Bwana Yesu. Hivyo mambo mawili yalikuwa yanaashiria kwamba yeye alikuwa pamoja na Mungu wake, alikuwa pamoja. Kitu cha kwanza ulikuwa ni utakatifu. Watu wanapomuona kiukweli wanaona ya kwamba huyu ametumwa na Mungu. Na kitu cha pili ulikuwa ni weupe wa moyo. Moyo wake ulikuwa mweupe, ni mtu mwenye furaha na furahi siku zote. Hizo ndizo tabia za Wakristo. Tunapojifunza masomo haya, hebu jaribu kuchukua kitu kimoja ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Unapopekua mitandao, jaribu kutoka na kitu fulani ambacho kitakusaidia katika maisha yako ya Kikristo. Na ulipoanguka kwenye video hii, sio kwa bahati mbaya. Mungu amekuhitaji ili kwamba usikie kitu fulani ambacho kitafanya nini? Kitakubadili maisha yako. Kwa Wakristo tumeitwa kuwa na moyo mweupe. Utakatifu ni mojawapo ya tabia zetu sisi ambazo tunatakiwa kuwa nazo siku zote. Hivyo Wakorinto hawakuwa na haki, niongee hivyo, hawakuwa na haki ya kuwekea mashaka huduma ya Paulo kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu kiukweli, na maisha yake ya kila siku yalikuwa yanamuonesha kwamba yeye ni nani? Ni mtu aliyetumwa na Mungu. Ndiyo maana na sisi maishani mwetu tunapoishi, tunapoongea na watu, wenyewe watafanya nini? Watashuhudia ya kwamba sisi ni Wakristo, tumetumwa na Mungu. Achana na tabia za kufanya nini? Tabia za kwanza kujigamba, unajitapa ya kwamba ho, sijui mimi ni Mkristo. Hapana, wenyewe lazima washuhudie, wenyewe lazima waone kwa kweli mi huyu ninatembea naye ni Mkristo. Hapo tutakuwa tumefikia lengo la wito wetu. Kubadili mipango kwa upendo. Unajua kuna kitu kinachosumbua katika ratiba yangu. Nimepanga ya kwamba nitatembelea sehemu fulani katika kazi ya Injili. Kwa mfano, natembelea sehemu fulani na sehemu fulani, na watu wa sehemu hiyo, watu wa Malia wanajua ratiba hiyo. Ninaanza sehemu fulani, badala ya kwenda sehemu nyingine ninarudi, siendi. Ni mabadiliko ambayo watu hao wa sehemu hii wanaweza kujiuliza kwa nini, lakini Paulo kuna kitu alikifanya hivyo katika upendo. Unaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16, soma mstari wa 5 mpaka 7, unakwenda kuona Paulo katika ratiba yake alikuwa anaratibu kusafiri kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwanza Efeso, anaingia Korinto, Makedonia, tena Korinto na anaingia Uyahudi katika ratiba yake kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Lakini alianza Efeso. Alipoingia Efeso alitakiwa aende Korinto, ila kuenda Korinto akafanya nini? Akarejea tena. Kwa hiyo watu wa Korinto walifikiri kwamba huyu jamaa kuna kitu, kwa nini hakuja? Nafikiri hapo tuko sawa. Lakini Paulo anawaandikia waraka, anawaambia kwamba mpango umebadilika, sio kwa sababu nina kero na watu wa Korinto, hapana, bali kwa sababu upendo umo ndani ya mabadiliko niliyoyafanya, na bado nitafanya nini? Nitakuja. Kwa hiyo Paulo kuliko kwenda kwa watu wamuone physical, watu walimuona katika barua. Anaandika barua sasa ya kuwatumia watu wa Korinto. Somo hili nataka kutuonyesha ya kwamba ndugu yangu, chochote tunachokifanya lazima kizingirwe na upendo. Upendo ukikosa katika mambo yetu, dhambi itaingia katika kanisa kama tulivyoona katika masomo yaliyopita. Dhambi itaingia, watu tutabaguana, tutaweka ukabila katika kanisa, na hizo ni hatari zinazozuia kukomaa kwetu katika maisha ya kiroho. Hivyo ndugu yangu, tunaitwa chochote tutakachofanya tufanye kwa utukufu wa Mungu, au mlapo au mlapo au mfanyapo jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Tunaitwa kufanya yote kwa utukufu wa Mungu, ndugu yangu. Msamaha na uthibitisho wa upendo. Hapa tuko kwenye Wakorinto wa pili 7:5 hadi 13. Na unaposoma hapa unakwenda kuona ya kwamba kuna kisa ambacho Paulo anakiongelea ukianza hata kwenye Wakorinto wa pili 2:5 hadi 11. Unakwenda kuona wazo kuu ambalo Paulo analiongelea hapa ni kwa sababu ya ukaripio. Niongee kwenye lugha hiyo kukaripia, nafikiri hapo mnanielewa. Na neno hilo linatokea wakati mmojawapo wa mshiriki wa kanisa ameenda tofauti na sheria ya Mungu, eh? Akienda tofauti anawekwa kando kwa muda fulani au mpaka afikie tena ubatizo. Unakuwa umemkaripia, wengine wanaita kitengo, nafikiri ni hivyo. Kwa hiyo unaposoma vizuri, na wataalamu waliposoma hapa walikwenda kuona ya kwamba inaonekana kwamba mtu ambaye anaongelewa hapa ni mtu yule tuliyejifunza, kama mnakumbuka dhambi katika kanisa, mtu yule aliyekuwa ameoa mke wa baba yake, yaani mama yake, we amemzaa yeye hajamzaa, ni mama yake tu. Nafikiri hapo tuko sawa. Lakini wengine wanasema ya kwamba hapana, hakuwa mtu yule. Hivyo awe alikuwa mtu yule au hakuwa, lazima tujue kwamba fundisho kuu ambalo liko katika andiko hili ni namna katika kanisa letu tunatakiwa tumchukulie mtu aliyetenda tendo kama na hilo ni namna gani. Unajua shida ndugu yangu inatokea hapa, naomba mnisikie kidogo hapa. Shida inatokea, unajua katika makanisa yote kuna watu ambao wanategemewa kwa utoaji. Mtu ambaye anatazamiwa kwa utoaji, kanisa linatoa kipato kinakuwa kikubwa sana kwa sababu ya mtu mmoja au wawili. Sasa mtu huyo anapokwenda kinyume na sheria, hata mchungaji anakunja mikono, anakunja kucha, anasema ya kwamba huyu tukimtenga mambo yatakuwaje? Lakini mchungaji unayenisikia muda huu, nisikie. Kazi ya Mungu kweli watu wataiendesha mbele, lakini aliyeianzisha kazi ndiye atakayemaliza. Kila mtu atakaye kwenda tofauti na sheria ya Bwana, lazima sheria ifanye nini? Ishike mkondo wake. Hivyo andiko hili linatufundisha na kutupa ujasiri na kutuonesha namna gani tunaweza kuishi au viongozi namna gani tunaweza kunyoosha wale watu ambao wataki kwenda sawasawa na neno la Bwana. Tuko kwenye ushindi katika Kristo. Kwa muda wako utakwenda kusoma Wakorinto wa pili 2:12 na 13, na hapo utakwenda kuona kwamba Paulo alikuwa na mpango wa kuenda sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya Bwana, tunalikuwa ni Makedonia. Unaweza kusoma pia Korinto wa pili 2:14, 17 kwa muda wako. Ila kile ambacho nataka kukuambia hapa ni nini? Lazima tujue ya kwamba Paulo anahakikisha kwamba Mungu Anatupa nguvu au anatupa ushindi katika mambo yote tunayoyafanya tukimtanguliza. Na anasema ya kwamba moyo uliojawa na uwepo wa Kristo lazima utatapanya harufu ya ujuzi wa Bwana. Ukisikia harufu, wanajaribu hata kufananisha na kitu kidogo ambacho hakionekani, ikiashiria kwamba ukijua neno lazima utalitapanya neno. Nafikiri hapo tuko sawa. Na ushindi katika Kristo unatokana na pale tunapomwalika yeye, ushindi wetu unapatikana. Hebu piga picha vita ya mema na mabaya, Kristo asingeingilia, tungeweza kushinda. Leo kupitia damu ya Yesu tuna access ya kushinda dhambi na shetani hatuwezi. Tunamwona ni mzembe, ni mbovu kwa sababu ya damu ya Yesu. Piga picha, damu ya Yesu isingemwagika, wewe unafikiri shetani tungemwona mzembe au mbovu? Ndiyo maana tunaitwa wakati wote tumwalike Yesu ili ushindi upatikane hakika. Na kulingana na andiko hili, kile kinachotofautisha kati ya mtumishi wa Kristo na mtumishi ambaye ni bandia, sio wa Kristo, ni nini? Ni kwamba huyu mtu wa mwisho, huyu mtumishi wa anayejiita mtumishi wa Kristo bandia, anatumia neno la Bwana na anatumia jina la Yesu kwa ajili ya faida zake binafsi. Anatumia kwa ajili ya kupata fedha, anatumia kwa ajili ya business zake, ila sisi tunalitumia ili kwamba injili isonge mbele na tukaribishe ujio wa Yesu uje mapema. Nafikiri hapo tuko sawa. Kwa hiyo ndugu yangu, kile ambacho nataka kuambia hapo, tumefikia mwisho wa somo. Lazima kila tunachokifanya kijawe na upendo ndani yake, ili kwamba ushindi uonekane hakika. Na hapa tumeona ya kwamba huduma inayojengwa katika upendo ilikuwa ni huduma ya Paulo aliyokuwa amewatumikia watu wa mataifa yote popote ambapo Mungu alimpa access ya kufanya nini, ya kufika na kuandikia hata waraka. Hivyo na sisi tunaitwa tuoneshe upendo katika huduma yetu. Wachungaji wenzangu, popote mlipo na mnaponisikia, upendo uwe ni senta ya mambo yote tunayoyafanya. Mungu akubariki kupitia jina la Yesu. Ili uzidi kupata mafundisho haya, tunakukumbusha zidi kusubscribe kwenye channel yetu hii Nguvu ya Neno TV. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Mchungaji John Mianga Suleiman. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema, umefikia muda mzuri ambao tumemaliza somo hili. Tunahitaji nguvu zako zipate kuwa nasi, ili chochote tutakachokifanya kiwemo upendo wako, uzidi kutupa nguvu kupitia jina la Yesu, amen. Mungu azidi kuwabariki, amen.